Kuzalisha bidhaa zenye kiwango. Ukitembelea kwenye supermarket utaona bidhaa nyingi zimetoka South Africa, zimetoka Kenya, zimetoka Uganda kama mafuta na nini. Sioni nyingi za kutoka Arusha, kutoka Dar es Salaam, kutoka Mwanza, kutoka Mbeya. Kwa nini iwe hivyo? Ni kwa sababu tunazalisha kienyeji. Tunazalisha kienyeji tulivyofundishwa na mama zetu na bibi zetu na jirani zetu. Sasa serikali inaibua sasa huu mkakati, mikakati mbalimbali ili kuweza kuboresha bidhaa zetu ziweze kuuzika.
Hakikisha unakuwa na bidhaa ambayo ni bora kwa muonekano, lakini pia hata baada ya mnunuzi kwenda kuitumia iwe bora. Waweke barcode, waingie kwenye supermarket, masoko haya rasmi, ili waweze kunufaika na biashara yao. Na kule fursa ni kubwa zaidi, kwa sababu watu wa mataifa mbalimbali wanaingia kufanya manunuzi kule. Kwa hiyo kwa kupeleka kule bidhaa zao wanakuwa wametanua wigo wa soko la bidhaa zao.
Hapo pana fursa nyingi sana kama mwezeshaji Bwana Eric alivyotueleza na ameweza kutuonyesha hata mifano ya Watanzania walioweza kupenetrate kwenye soko la nje ya Tanzania kwa kupitia barcode, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kukuona wewe ukiwa uchochoroni, ukiwa huko nyumbani, ukiwa unaenda kuuza bidhaa yako kwa mangi au unapanga chini. Hakuna yule ambaye anaweza kufanya biashara kubwa na wewe akakuona. Lakini ukienda kwenye masoko ambayo yako yamewekwa katika mfumo mzuri, ni rahisi yule mnunuzi mkubwa kuweza kukuona na kuweza kuona bidhaa zako na kuweza kufanya biashara na wewe.
Baada ya mafunzo haya maana yake tutaenda sasa kuliingia soko tukiwa tunafahamu tunaliingiaje na soko linataka nini na kukidhi vigezo vya masoko.